Na migogoro mahali pa kazi, ambapo tunaambia wafanyakazi wa iliyokuwa hospitali ya AMI iliyoko Mikocheni jijini Dar es Salaam wamebaki njia panda, wasijue hatima yao kufuatia jengo la hospitali hiyo kukabidhiwa rasmi kwa mmiliki kutekeleza amri ya mahakama ya kumtaka kuondoka mahala hapo kufuatia limbikizo la miaka 3 la kodi lililofikia shilingi bilioni 3.2. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Solidarity forever, solidarity forever, forever and more.
Wakizungumza kwa niaba ya wenzao zaidi ya 100, wafanyakazi hao wamesema hawajui hatima maisha yao kufuatia waajiri wao ambao ni wawekezaji wa kigeni kuwatelekeza na kutojua wapi waliko. Aidha, wameelezea hofu yao ya kupoteza stahiki zao ikiwamo NSSF. Mwakilishi wa wafanyakazi hao Roslyn Sesoa amesema waathirika wa tatizo la hospitali hiyo ya AMI ni wazalendo, wakiwemo wauguzi wa ngazi ya shahada, stashahada, mafamasia, wahudumu. Lakini amesema wamestaajabishwa kutowaona wenzao wakiwemo wakuu wa idara na madaktari kuguswa na suala hilo.
Hao madaktari sisi pia tuna wasiwasi, labda wamepewa kitu chochote na wakuu wa idara zetu. Sisi hapa chief nurse wetu hamuoni, hatumuoni hata sisi chief manager hapa, hatujui amekwenda wapi.
Katika hatua nyingine, wafanyakazi hao wamewaomba watu mashuhuri nchini waliokuwa wakitibiwa katika hospitali hiyo kuwasaidia kwa kupata stahiki zao ikiwamo msaada wa kisheria.
Napenda kuambia viongozi wa serikali kwamba ndiyo tunapenda wawekezaji wanakuja, lakini wawe wanawaangalia vizuri, kwa sababu sasa hivi ajira ngapi zimepotea hapa kwenye kuteketea kwenye hili jengo? Ajira nyingi sana, na wote ni Watanzania.
Awali, meneja wa kampuni ya Nevtage Singh Benz inayomiliki jengo la Zulfakil Hassanali akizungumza baada ya kukabidhiwa rasmi jengo hilo na Elieza Mbwambo ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya Mem Auctioneers ambao ni madalali wa mahakama, alisema tayari wako katika mazungumzo na mwekezaji mwingine anayelenga kulifanya jengo hilo kuendelea kutoa huduma za afya.
Kwa sababu mara nyingi kesi za madai hazifungwi, huyu mdai anaweza akaendelea kuangalia hawa kampuni ya AMI, je, kuna mahali labda wanadai au wana mali zingine sehemu nyingine yoyote, anaweza kaendelea kufungua kesi kama ataendelea.
Ndio nani tunategemea kuna watu wengi nani hospitali wengine wanataka pia nani kupangisha hapa, na ndo tuko nao nani nazungumza nao, utajua kwamba ni nani sasa tutamkabidhi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.